Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Ummul Kulthum binti Ukbat radhiyallahu anha anasema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, laisa alkadhab, si katika muongo, alladhi yuslihu baina nnas, ambaye anatumia maneno ya uongo kwa ajili ya kuwapatanisha watu, fayanmi khairan, akatamani kupatikane kheri hata kwa kutumia maneno ya uongo, au yakulu khairan, au akasema maneno ya uongo ambayo ndani yake yataleta kheri ya watu kupatana. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi inayotuonyesha umuhimu wa watu kuwapatanisha wenzao pale wanapokuwa wameteta. Katika riwaya nyingine, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema watu wa aina tatu hawa hawaitwi wa uongo katika maneno yao pale wanaposema uongo. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye akiwa yeye amewaona watu wameteta, akaenda akatumia maneno ya uongo katika kuwapatanisha watu wa aina hii. Kwa mfano, umewaona watu wameteta, ukaenda ukajaribu kuwapatanisha watu kwa kusema maneno ya uongo. Bwana, jana nilikutana na mtu fulani, lakini mtu huyu akaniambia maneno, bwana yeye bwana anasikitika vita vyenu, yeye hivi, yani kiasi kwamba yani wewe kutengeneza jambo ambalo litakuwa ni la kupatanisha watu. Mtu wa aina ya pili ni mtu ambaye ni katika vita, labda amevamiwa, labda amekamatwa katika vita, halafu akatumia uongo, ameshikwa, bwana sema wenzako wako wapi, akadanganya wenzangu wako mahali fulani, wakati sio kweli. Huyu haitwi muongo. Na mtu wa tatu ni mume au mke ambao watakuwa wanaambiana maneno mazuri, japo maneno yale ya kudanganyana. Usiwe uongo wa kuzua. Isiwe mwanamume atamwambia mke wake nitakununulia gari, nitakupeleka Dubai, wakati hawezi kufanya hicho, lakini maneno ya kufurahishana. Mke wangu, wallahi hii juisi ninaokunywa kwako, hata nikinywa juisi wapi sijawahi kuona juisi tamu kama yako. Mke wangu, wallahi mimi nikiwa kando na wewe hata chakula hakiteremki. Maneno ya kufurahishana. Mwanamke naye anatafuta maneno ya kumfurahisha mume wake. Mume wangu, wallahi mimi ikiwa uko mbali na mimi sipati usingizi. Yani maneno ambayo ni ya kupendezesha ile ndoa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwa na maneno ya kusuluhisha watu na wenye kuwa na maneno mazuri kwa wake zetu, na wao wawe maneno mazuri kwetu sisi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.